Wheat farmers in Narok have given the National Cereals and Produce Board 3 days to stop wheat millers from storing cereals in the stores until the price of wheat increases to 90 kilograms per sack. The farmers say that if NCPB does not heed to their demands, they will hold demonstrations on Monday in Narok and block lorries ferrying cereals. Millers are now buying wheat at 3,100 shillings per 90 kilogram sack instead of the 3,300 millers have been buying before. They have defended the 200 shilling drop, claiming that there is a general drop in the global market.
Ngano ilikuwa 3,600 Nairobi, the lowest. Lakini wakati walisikia tu Narok imeanza kuguruma mashini, wakulima wameanza kuvuna, kwanza walifunga mila zao for 2 weeks. Wa create jam ndio mkulima akuwe disappointed, yani hata akiambiwa bei ya 3,000 atauza ngano kwa sababu already kuna jam. Saa hizi ngano imejaa kwa malori, imejaa kwa makiwanja, watu wale wako na stock kidogo wanaweka, lakini hakuna mahali ya kuuzia. Sasa baada ya hiyo wiki mbili ndio walianza kusema old world market imekuwa chini. Kama world market imekuwa chini na serikali ndio ina control hii world market, si serikali tununulie ngano?